Habari za saizi. Leo tuongelee ugonjwa wa kipindupindu. Ugonjwa wa kipindupindu ni ugonjwa wa mlipuko unaosababishwa na bakteria. Bakteria hususan inaitwa bakteria Vibrio cholerae. Na huyu ni ugonjwa ambao unasambazwa au unapatikana kwa njia ya kula chakula kilichoingiliwa, kilichochafuka, kilichoingiliwa na hususan kinyesi na uchafu, hususan kinyesi, au pale mtu anapokuwa hajanawa mikono na anakula chakula na kujiambukiza kwa chakula ambacho kimeingiliwa na uchafu. Kwa hiyo hiyo dalili ambazo mgonjwa anakuwa nazo pale anapokuwa na kipindupindu, anakuwa na kuharisha mara kwa mara, kuharisha mfululizo, inakuwa ni mharo wa kama vile maji yanatoka, kama vile umefunguliwa bomba, kutapika, joto kupanda. Hizo ni dalili kubwa za kuziangalia kwa mtu ambaye anakuwa na maambukizi ya kipindupindu. Na ugonjwa huu ni ugonjwa ambao kwanza unatibika, lakini vyema ni kujua namna ya kujikinga. Kujikinga ni vizuri kuliko kupata na then kwanza matibabu. Kwa namna ya kujikinga na ugonjwa, kwanza ni kula chakula ambacho ni cha moto. Pale ambapo unakula chakula kimepikwa alafu kimekuja kupoa, ni vyema kwanza kula chakula ambacho ni cha moto. Lakini pia kutokula chakula ambacho hakijapikwa vizuri, kunawa mikono pale mtu anapotoka kutumia choo au anapotoka kujisaidia, kunawa mikono kabla ya kula. Hata kama mtu unahisi mikono yako ni misafi, lakini kama unaenda kula basi ni vyema kunawa mikono. Lakini pia kuto kuzoea kula chakula ambacho una wasiwasi na namna ambavyo kimeandaliwa. Hususan chakula ambacho matunda ambayo yanakuwa hujaandaa mwenyewe nyumbani, basi sio vyema kuyatumia kama haujui kimeandaliwa vipi. Kwa pale mtu anapoona dalili hizo ambazo zimezitajwa, ni vyema mtu ukaenda kwenye kituo cha afya, kwa sababu kipindupindu ni ugonjwa ambao unatibiwa vema kwenye kituo cha afya ili kuepusha ule ugonjwa kuendelea kusambaa kwenye jamii, na hatushauri mtu kujitibu nyumbani. Kwa hiyo pale unapoona dalili hizo, ni vyema mtu akapata ushauri wa daktari, akaonana, akatibiwa kwenye kituo cha afya. Na kama utahitaji kuonana na mtaalamu wa afya wote, sisi Medikea tunapatikana hapa Makumbusho, karibu na stendi ya mabasi. Karibu sana upate huduma stahiki kulingana na dalili ulizonazo. Karibu sana, usisahau kulike na kusubscribe ili tuweze kutoa matoleo yenye manufaa zaidi kwa ajili ya afya yako. Karibu sana.